Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media TV. Ni mimi mtangazaji wako Zaima Salim, na leo tutaenda kueleza sababu zinazopelekea mimba za utotoni, na sipo peke yangu, nipo na mwenzangu ambaye atajitambulisha. Naam, karibu sana.
Asante sana. Mimi jina langu naitwa Abdulrahman Makame. Tupo hapa kueleza sababu za msingi kwa nini watoto wanapata mimba za utotoni, chanzo hasa ni nini, kwa nini imekuwa imekithiri hili jambo la kupata mimba za utotoni hawa watu. Wewe unahisi ni kitu gani?
Hii kwanza inatokana kwa wazazi kuwaozesha watoto wao chini ya miaka 18. Hii ni sababu kubwa nahisi inapelekea mpaka watoto kupata mimba za utotoni na kupata madhara makubwa katika jamii na hata nguvu kazi kupungua.
Okay. Sasa wazazi kuwawezesha watoto wao, kiupande wangu mimi hili nitalizungumzia pengine umaskini. Unajua wazazi wetu hawa asilimia kubwa umaskini unapelekea. Mfano mimi nikitokea na kijifedha kidogo, basi inajenga matumaini kwamba nikimwozesha mwanangu pale tutapata riski chochote kitu, kumbe ndo namtia kwenye shimo ambalo madhara yake, nahisi we ni mtoto wa kike, unahisi mtu akishaozeshwa akipata ujauzito, nini madhara yake wakati wa kujifungua? Hapo nikuulize wewe, maana ndio mwanamke.
Nahisi anaweza hata kupata mimba na muda mwingine anaweza hata kupoteza maisha, kwa sababu mwili wake bado haujahimili kupata ujauzito. Kiserikali mtoto anatakiwa aozeshwe akifika miaka 18. Hapo ni kuwa tayari ameshakuwa mtu mzima na sio chini ya miaka 18.
Okay. Hatari kwelikweli, mpenzi mtazamaji. Na sababu nyingine Huzaima, ni malezi mabaya. Hili kiupande wangu mimi nitalizungumzia kwa wazee. Kuna baadhi ya maeneo hususan vijijini, wazee wanakuwa wanabezi sana kwenye kilimo, wanabezi sana kwenye ulevi. Kwa hiyo yale malezi mtoto akiyakosa ya baba na mama yanapelekea yeye kupata mimba ya utoto.
Hapo hapo katika malezi, muda mwingine baba na mama wanatengana, mzigo wa mtoto yule anaachiwa mama peke yake, na mtoto yule anatakiwa apate malezi ya pande zote mbili, kwa baba na mama. Na usikute muda mwingine mama yule au mzazi yule hana uwezo wa kuhimili kila anachohitaji mtoto yule, na huenda mzazi yule pia hana mtoto mmoja na mtoto zaidi ya mmoja. Jukumu litakapo yani kuwa yani la kwake peke yake, mtoto yule anaona hana malezi mazuri pale nyumbani kwao, anaanza kwenda huku na huku ili apate vile ambavyo anavihitaji, vitu vya msingi, maybe apate nguo nzuri kama anavyovaa watu wengine.
Sasa
anaanza kuwa na tabia mbaya mbaya kutokana na wazazi, hakuna ule usimamizi mzuri. Na mtoto ili awe imara ni lazima apate malezi ya baba
na mama. Kweli hapo umezungumza jambo la msingi ambalo watazamaji wanatakiwa walizingatie, hususa wazazi wawe ndo kwanza wanaingia ndani ya ndoa, lakini ambao wapo na ambao tunatarajia akina sisi tunapaswa kuwa walezi bora kwa watoto kama sisi tulivyolelewa, kuepusha mtoto kupata mimba utotoni vile vile. Lakini swala jingine Huzaima, tunaweza tukazungumzia labda ukosefu wa elimu hili kwenye swala hili la mimba za utotoni. Asilimia kubwa ya baadhi ya vijijini hususa Tanzania bara unakuta elimu ni ndogo. Wewe kiupande wako hili unalionaje?
Ni kweli kabisa. Muda mwingine mzazi anampa mtoto wake mume chini ya miaka 18, halafu unakuta hana elimu juu ya ile mimba za utotoni, hajui madhara ambayo yake. Kama hivyo nilivyoelezea mara ya kwanza, kama utanisikiliza vizuri, anaweza kupata mimba na muda mwingine kikapelekea mpaka akafariki, na akapoteza uhai kabisa. Mimi ninachojua mzazi yule labda ingejua madhara ya yule binti yake kumwozesha before miaka 18, naamini asingemwozesha kwa sababu hayo ni madhara makubwa.
Ndiyo. Mimi nichukue fursa hii Huzaima, kwenye hilo swala la elimu, serikali iendelee kufanya juhudi za dhati kabisa kuwafikia hususan maeneo ya vijijini, kutoa elimu ya masuala haya ili kupunguza vifo vya watu vifo vya wanawake kwenye masuala ya kujifungua, kama walivyotoka kuzungumza, wamesema kwamba mtu anapelekea kifafa cha mimba, lakini kuna baadhi ya wakati unakuta mtu anafanyiwa operation kwa sababu njia yake ya kujifungulia ni ndogo. Kwa hiyo ni swala la msingi ambalo serikali bado iendelee, inafanya juhudi, lakini iendelee kufanya zaidi na zaidi. Wewe kwa kumalizia, labda una chochote cha kuambia watazamaji wetu?
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, uwe mwana baba uwe mwana mama, una umuhimu mkubwa wa kupata elimu ya kijamii Na tuweze kuwasimamia vijana wetu au watoto wetu. Uwe baba uwe mama, simamia vizuri watoto wako ili waweze kupata maadili mazuri, kwani kwa hakika vijana ndio nguzo na ndio nguzo na pia ni
nguvu kazi, ya taifa letu la baadaye, au ndo ambao tunatarajia wawe marais, wawe mawaziri, wawe waandishi wa habari, kila sekta.
nguvu kazi
Ulikuwa na sisi, mimi ni Abdulrahman Makame na mwenzangu hapa Tukutane tena, tuambie kwa heri.
Huzaima Salum.